Lazima wananchi wajue, mwanamke kupita pengine maumbile yake yamejaza jaza, ukaanza kukohoa hilo ni shambulio la aibu, tutakukamata tukupeleke mahakamani. Maana wengine wanafikiri ni mchezo tu. Ina maana sababu mama zetu, dada zetu, watoto wetu wenye maumbile makubwa wasitembee mtaani. Maana wakitembea sasa watu wanaanza kukohoa. Wewe una kikohozi, nenda kwako ukakohoe ndani. Huwezi kuwa mwanamke amepita hapo kunakohoa. Hilo ni shambulio la aibu. Na kupita mtu unambughudhi, dada subiri, dada unakaa wapi? Ni shambulio nalo hilo. Kwani wewe anakokwenda hakujui yeye mwenyewe? Katokaje huko anakotoka mpaka akaenda huko mbele? Sasa kuna vibalehe vijogoo vina tabia hizi. Nataka kuonesha mfano katika mkoa huo. Na nishawaambia wasaidizi wangu asubuhi hapa, mliwaona hapa, kwamba lazima tuyasimamie hayo. Na hurumia kweli watoto na kina mama, na naahidi kwa makosa yanayohusu udhalilishaji wa wanawake na watoto sitakuwa na masihara. Sababu unajua nasimamia kitu ambacho nakijua, na nikifika hapa nimeshawaita wasimamizi wa dawati la mkoa, na baadaye nitafanya usimamizi wa madawati ya wilaya na vituoni, kuwaambia sasa hivi sitaki mchezo na sitakuwa na mchezo. Na tumeelekezwa kwa wale ambao tunaona hawafai kusimamia mambo haya kwa sababu ya taaluma na tabia zao, tuwaondoe. Tuchague watu ambao wana taaluma nzuri na wanafaa, wana tabia nzuri, wawasimamie hawa mama zetu na watoto wetu. Kwa hiyo nasema kwamba ikitokea sasa hivi askari polisi wa mkoa wangu wa Mjini Magharibi kaenda mtaani huko kampa mimba msichana alafu anatelekeza watoto, akipa mimba msichana basi pengine ni kosa la jinai. Lakini hata mama kamkuta mama huko katembea naye kapata mtoto alafu anatelekeza, kwa kweli hatabakia kwa askari wetu wa jeshi la polisi. Kama ameacha majukumu yake ya kuwashughulikia watoto wake huko nje, kumwachia mama na anaishi mama na umaskini na watoto sita, baba zao hawawashughulikii, kama askari polisi hataendelea kuwa polisi, bora akaendelee kuwa mjinga mjinga tu mtaani huko. Na wakina mama pia tuambie, mtoto wa kwanza wa Musa, mtoto wa pili wa Makame, mtoto wa tatu wa Pandu. Sasa hata hawa wakikutana pamoja hapo hawezi kutoa huduma, maana kila mtu anamuonea aibu mwenzake.